Sana na kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa majira na saa kama hii ambayo ametupa tena kibali cha kuiona. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya mpako mafuta wa Bwana mtumishi Gidion pamoja na mama mtumishi kwa neema na kibali anachoachilia juu yao. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya watendakazi wa madhabahu ya Gidion Online TV. Ninamshukuru sana Mungu kwako wewe ambaye unafuatilia kipindi hiki majira haya na saa hii. Namshukuru Mungu kwa hao mlioko mahali hapa na ambao bado mko njiani. Namshukuru Mungu kwa ajili yenu. Mungu awabariki na kuwalinda, awatunze na siku zote mkono wake uwe juu yenu. Pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili yangu kunipa kibali cha kuweza kufika mahali hapa na kusimama mahali hapa majira haya, maana sio kwa uweza wangu, ni uweza wa Mwenyezi Mungu. Wako wengi waliotamani kufanya kama mimi ninavyofanya, kusimama kama mimi ninavyosimama, lakini hawawezi. Ni neema na kibali cha Mwenyezi Mungu alichonipa. Karibuni sana kwa siku hii ya Jumanne, tunafundishana mambo mbalimbali yanayohusu Biblia na neno la Mungu. Siku ya leo tutafundishana kuhusu maana ya zaka ya fungu la 10. Tusimame tumshukuru Mwenyezi Mungu. Baba yangu na Mungu wangu, ninakushukuru, ninasema ni asante kwa majira na saa kama hii uliotupa kibali cha kusogea mbele zako. Ninamshukuru na kushukuru wewe Mungu kwa maana umetupa neema na Roho Mtakatifu atufundishe jinsi ya kutenda katika kazi zako na jinsi ya kukutolea na sadaka ambazo tunastahili kuzitoa kwako. Tunakushukuru kwa kuwa Bwana, wengi tulikuwa hatujui, lakini siku ya leo katika mafundisho haya tutapata kujua njia za kukutolea na jinsi ya kukutolea fungu la 10 ili uzidi kutubariki Bwana. Tazama wengine tunakuibia, tazama wengine hatujui, ila Bwana leo hii tutajua na tutakuwa tunakutolea. Tunaomba rehema, tunaomba msamaha pale ambapo tulikuibia fungu la 10. Tunaomba e Mungu ukatusamee, maana tulikuwa hatujui. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana sana. Kwa majina naitwa Martha Peter Masao, ni mhudumu katika madhabahu ya Mlima Moria. Leo tunafundishana kuhusu maana ya zaka. Wako wengi tunaojua maana ya zaka na wengine hatujui. Bwana Yesu asifiwe. Zaka ni nini? Zaka ya fungu la 10 ni sadaka inayotolewa kwa Bwana katika mazao uliolima au mifugo uliofuga au kipato ulichokipata katika kazi ya mikono yako. Chochote unachokifanya, ukilima ardhi, ukipanda, ukiuza shamba, ukifanya nini, lazima utakitolea fungu la 10. Na unapolima mazao, ukivuna, toa 10% ya ulichokipata. Ukifanya biashara, toa 10% ya faida ulioipata. Ukifanya kazi katika mshahara wako, toa 10%. Hiyo ni fungu la 10 la Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuone katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 14 mstari wa 22 mpaka 25. Nami nasoma kwa msaada wa Bwana. Usiache kutoa zaka ya fungu la 10 katika maongeo yote ya mbegu zako yatokayo shamba mwaka baada ya mwaka. Nawe utakula mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapopachagua apakalishe jina lake. Zaka ya nafaka zako na divai yako na mafuta yako na wazaliwa wa kwanza wa makundi yako ya ng'ombe na kondoo, ili upate kujifunza kumcha Bwana Mungu wako. Mstari wa 20, kumcha Bwana Mungu wako apakalishe jina lake hapo atakapokubariki Bwana Mungu wako. Mstari wa 25, ndipo utazibadili zile fedha na kufunga zile fedha uende nazo mkononi mwako hata atakapochagua Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaambiwa kwamba usiache kutoa zaka ya fungu la 10. Unapoacha kutoa zaka ya fungu la 10, mtu wa Mungu hutabarikiwa.
Wengi tunafanya kazi tunafukuzwa kazi, ni kwa sababu ya fungu la kumi. Fungu la kumi ni ulinzi. Ulinzi katika biashara yako, ulinzi katika kazi yako, ulinzi katika familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunapotoa zaka tunamtolea Mungu, hatumtolei mwanadamu. Wengi tunafikiri kwamba tunamtolea mwanadamu. Hapana. Tunapotoa katika madhabahu ya Bwana, ile zaka kuna mahali inaenda. Ina wahitaji, ina watu wasiojiweza, ina mayatima. Hao ndo wanaokula ile zaka. Hata huyo Mlawi unayempelekea zaka, naye anatakiwa atoe zaka. Katika zaka unayomtolea, naye anatoa hapo zaka, anaitoa. Haezi kula yote. Naye anafungwa analotoa kwa kuhani wake. Na kuhani wake amepewa kibali cha kuila hiyo zaka, lakini pamoja na hayo atakula na wajane na mayatima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutazidi kujifunza na kujua taratibu za utoaji wa zaka, kwa sababu wengi tulikuwa hatujui. Tunaenenda tu pasipo kujua. Leo Roho Mtakatifu anatufundisha kuhusu fungu la kumi. Ukiangalia tunaambiwa wazaliwa wa kwanza wafugwao au wazaliwa wa kwanza wa wanadamu sio mali yako. Yaani mtoto wa kwanza si wa kwako, na mifugo unayofuga uzao wa kwanza si wa kwako, ni wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ile hutakiwi ule wewe, ile hutakiwi utumie wewe, wala yule mtoto si wa kwako, ni wa Bwana. Mtoto kama mtoto uliyemzaa utamkomboa kwa fedha au sadaka yoyote ile ambayo utaamua kumkomboa nayo yule mtoto. Unaweza ukatoa labda kondoo au mbuzi au ng'ombe ukamkomboa yule mtoto ili umkabidhi kwa Bwana, au unamtoa afanye kazi ya Bwana, awe mtumishi wa Bwana. Huyo ni mtu wa Bwana, sio wa kwako. Asifanye kazi yako wewe, anatakiwa afanye kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ni kondoo ni nini, hizo ndio utazipeleka kwa Bwana, kwa kuhani wako au kwa Mlawi. Tuangalie Kutoka 13. Tutasoma mstari wa pili, kisha nitaruka nitaenda mstari wa 12 na 13. Nami nasoma kwa msaada wa Bwana. Bwana nitakasieni mimi wazaliwa wa kwanza wote, kila afunguaye tumbo katika wana wa Israeli, wa wanadamu na wa wanyama, ni wangu, ni wangu huyo. Mungu anasema mtoto yoyote aliyezaliwa kwa wana wa Israeli ni wa kwake. Mwisraeli ni mimi na wewe. Kwa hiyo mtoto wangu mimi si wa kwangu, ni wa Mungu. Na yule wa kwako si wa kwako, ni wa Mungu. Tunatakiwa tumrudishe kwa Mungu kwa sadaka, tumkomboe kwa sadaka, aidha ya mnyama au ya fedha. Bwana Yesu asifiwe. Na pia wale wanyama sasa wanaozaliwa katika mifugo yako, wale wa kwanza si wa kwetu, ni wa Mungu. Hao tunatakiwa turudishe kwa Mungu. Ndio maana unakuta watu wanafuga mifugo inakufa. Akiifuga hata kuku vifaranga vinakufa. Ni kwa sababu gani? Hajamtolea Mungu fungu la kumi. Anajisahau kumtolea Mungu fungu la kumi, kwa sababu Mungu ndiye anayefanya nini? Anayelinda, ndiye mlinzi. Utakavyotoa ile sadaka yako ya fungu la kumi linakuwa ulinzi kwa ile mali yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona ya kwamba tukija ule mstari wa 12 na 13, tunaona ya kwamba neno linasema, ndipo utamwekea Bwana kila afunguaye tumbo na kila mzaliwa wa kwanza uliye naye azaliwaye na mnyama, na hao waume watakuwa ni wa Bwana. Kila mzaliwa wa kwanza wa punda utamkomboa kwa mwana kondoo, na kwamba hutaki kumkomboa utamvunja shingo. Na kila mzaliwa wa kwanza wa binadamu katika wanao utamkomboa. Hilo ni neno la Mungu linasema, komboa mtoto wa kwanza uliyemzaa.
Mtoto wa kwanza si wako. Yamkini anapita kwenye mapito magumu, yamkini anapita kwenye dhiki, yamkini anafanya biashara haiendi, amekuwa mlevi, amekuwa yani mtu tu amesoma, lakini ukimwangalia ni sawa na mtu ambaye hajasoma. Si kosa lake, kwa sababu hujamkomboa. Na tunaona kwamba watu ambao hawajaokoka huwa wanafanya hizo sadaka sana. Mtoto anapozaliwa, lakini mimi na wewe tulifanyiwa hilo agano. Unapozaliwa inachinjwa mbuzi, unanunuliwa jina, unakabidhiwa sasa ile mizimu. Kwa hiyo ni kwamba tayari wamekuungamanisha na kuzimu, wamekukomboa ukaingizwa kwenye agano la kuzimu. Wewe utakuwa unaongozwa na mizimu, hutaongozwa na Mwenyezi Mungu. Kwa watu waliookoka tunatakiwa sasa tujikomboe kwa damu ya mwana kondoo na kutoa sadaka ya mnyama au sadaka ya fedha, tukomboe watoto wetu na sisi wenyewe ambao tuliingizwa katika lile agano, tujikomboe, tutoke katika hayo maagano. Mungu amesema kwamba utawakomboa. Yamkini wewe hujakombolewa mpaka sasa hivi, mtu wa Mungu ulioko mahali hapa au unaonisikiliza, yamkini hujui utakombolewaje. Nataka nikwambie wewe unaisikiliza kipindi hiki na unayefuatilia kipindi hiki, kukombolewa unatakiwa utoe sadaka ya ukombozi. Aidha ununue kondoo au mbuzi au ng'ombe, nenda nayo kwa kuhani wako akakukomboe. Sio kwamba uende ukachinje kwenye mabokidi, kwenye masale, ufanye mila ndio kwamba unakombolewa. Hapana, zile ni mila potofu, zile Mungu hapendi tena. Ndio maana alimtoa mwanaye Yesu Kristo akaja duniani akatukomboa. Baada ya Yesu kumwaga damu yake pale msalabani, hayo maagano yalikwisha. Yeye amekwisha vunja lile agano. Kwa hiyo tunatakiwa sasa tumrudie yeye, tumfuate yeye, tukombolewe kwa damu yake. Bwana Yesu asifiwe. Unapoacha kutoa fungu la 10, unamwibia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usipotoa fungu la 10 katika yote unayofanya, yamkini una kiwanja, umeuza kiwanja, unatakiwa utoe fungu la 10. Yamkini una mazao umelima, unatakiwa utoe fungu la 10. Yamkini kuna biashara unafanya, kabla ya kuanza ile biashara, ile tu mtaji ulioupata utolee fungu Malaki 3 mstari wa 8 mpaka wa 12. Nami namsoma kwa msaada wa Bwana. Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam, taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sintawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka, hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndio tunaambiwa tunamwibia Mungu fungu la 10. Umefanya kazi, umepewa mshahara, umekula wote, hujatoa hapo fungu la 10, wewe ni mwizi. Tangu leo ujue kwamba wewe ni mwizi, unamwibia Mungu.
Umefanya biashara hujatoa fungu la 10, wewe ni mwizi. Mungu amesema ni mwizi, sio mimi nakuita mwizi, ni Mungu amesema tunamuibia mimi na wewe. Hata mimi nimemuibia sana Mungu kwa sababu nilikuwa sijui. Ndio maana baada ya kujua na kuambia na wewe usiibe tena. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema leteni zaka kamili. Zaka kamili ni ile fungu la 10, litoe kamili linavyostahili. Kama umelima mahindi gunia 10, gunia moja si la kwako. Gunia moja ni unalileta madhabahuni kwa Bwana. Na mtu wa Mungu, sio mahali popote utapeleka sadaka yako ya fungu la 10. Zaka yako unaipeleka pale mahali Mungu amepachagua. Unaweza ukapeleka mahali ukakuta ya kwamba pale sio Mungu hayuko pale. Kama Mungu amekubariki katika madhabahu ya Mlima Moria, omba neema ya kupeleka sadaka pale katika madhabahu ya Mlima Moria. Kama amekubariki mahali popote pale, ndiye ulienda pale ukabarikiwa, peleka sadaka yako ya fungu la 10 popote pale unakomwomba Mungu, ukasikia amesikia sauti yako, akasikia na akakujibu majibu yako, peleka hapo zaka yako, peleka hapo fungu lako la 10, usijikwepeshe. Mtu wa Mungu, tunapoiba tunapata athari kubwa sana. Tunaweza tukawa tumepokea umauti, zile kazi zikafa, kila unachokifanya kinakufa, biashara inakufa, watoto wanakufa. Ni kwa sababu gani? Tumeiba. Hapa tutajifunza, tutaona kwamba faida na madhara ya kutoa fungu la 10. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona usipotoa fungu la 10 utafanywa nini? Pale ambapo yamkini umeuza shamba, umefanya nini hukutoa fungu la 10? Tuone katika Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Tutaona hawa watumishi walifanya nini, walikubaliana nini, alafu wakatoa fungu moja badala ya kutoa fungu la 10, wakatoa fungu moja. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Nami nasoma kwa msaada wa Bwana. Lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali, akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya akaleta fungu moja, akaliweka miguuni pa mtume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako? Na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa, thamani yake haikuwa katika uwezo wako? Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Anania aliposikia maneno haya, akaanguka akafa. Hapo hofu nyingi ikawapata watu wote walioyasikia haya. Vijana wakaondoka wakaenda wakamtia katika sanda, wakamchukua nje wakamzika. Hata muda wa saa 3 baadaye mkewe akaingia, naye hana habari ya hayo yaliyotokea. Petro akamjibu, niambie, mliuza kiwanja kwa thamani hiyo? Akasema, ndiyo, kwa thamani hiyo. Petro akamwambia, imekuwaje hata mkapatana kumjaribu Roho wa Bwana? Angalia, miguu yao waliomzika mumeo ipo mlangoni, nao watakuchukua nje wewe nawe. Mara akaanguka mguuni pake akafa. Wale vijana wakaingia wakamkuta amekufa, wakamchukua nje wakamzika pamoja na mumewe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni roho ya mauti, mtu wa Mungu, kwa sababu walificha fungu la 10, roho ya mauti ikawafuatilia. Unapoficha fungu la 10, hujamnyima yule mtumishi wako au padre au askofu au nani anayekuongoza katika kiroho.
Anayesimama peleka lile fungu la 10, unatakiwa upeleke lililo halali. Sasa huyu Anania alipeleka fungu moja akijua ya kwamba Petro hatajua, lakini kutokana na Roho Mtakatifu alimwambia Petro, hawa kuna walichokificha. Sasa ile walivyoficha, umauti ukaingia. Ndivyo ninavyokuambia sasa hivi, hata unavyofuga kuku, mbuzi, ng'ombe, utakavyoficha lile fungu la 10, utaona vile vitu vinapukutika, biashara inapukutika, faida inapukutika, hutaka ushike chochote kwa sababu ya kumuibia Mungu. Utasema nimeloga, kumbe hujalogwa, umejiloga mwenyewe kwa wizi wako wa kumuibia Mungu. Hata watumishi wa Mungu, yamkini uko chini ya mtumishi, lazima utoe fungu la 10. Wewe ukiwa kama Mlawi unatoa fungu la 10, unatoa kwa kuhani wako. Musa aliambiwa awaambie Walawi watoe fungu la 10 kwa Haruni. Kwa sababu gani? Haruni ndio alikuwa kuhani wao, na wao walikuwa wanatoa katika ile zaka waliopokea. Wengine wanapokea zaka, wamepelekewa zaka na waumini wao, lakini hawatoi tena zaka katika ile zaka waliopewa. Ni dhambi. Hicho ni kifungo tunajifunga. Hicho ni ndio sababu unaweza kukuta ya kwamba watu mnarudi nyuma, mnadumaa pasipo kusonga mbele kwa sababu ya uwizi wa fungu la 10. Tutakapotoa vizuri fungu la 10, mtu wa Mungu, tutafunguliwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Fungua nami Matendo ya Mitume tena 9:36 mpaka 41. Matendo ya Mitume 9:36. Nami nasoma kwa msaada wa Bwana. Na mwanafunzi mmoja alikuwa Yafa, jina lake Tabita. Tafsiri yake ni Dorcas, yaani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Ikawa siku ya zile akaugua akafa. Hata walipokwisha kumwosha, wakakwea orofani, wakamweka orofani. Na kwa kuwa mji wa Linda ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia ya kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie uje kwetu. Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka orofani juu ya orofa. Wajane wote wakasimama karibu naye, wakalia na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorcas wakati ule alipokuwa pamoja nao. Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti akaomba, kisha akaelekea yule maiti akanena, Tabita, ondoka. Naye akafumbua macho yake, na alipomwona Petro akajiinua akaketi. Akampa mkono akamwinua, hata akiisha kuwaita wale watakatifu na wajane, akamweka mbele yao hali yu hai. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni faida ya kutoa fungu la 10 na sadaka. Dorcas alikuwa anatoa fungu la 10 na sadaka kwa wajane, kwa mayatima, anawashonea nguo, anawapa mahitaji. Alipokufa wale wajane walilia sana, maana walikaa wakifikiri watapata tena wapi mtu wa kuwasaidia. Mtu wa Mungu walipokaa wakifikiria ni nani atakayewaletea, ni nani tena atawapa hivi vitu, wakabidi waombe. Walipoomba ikabidi sasa Mungu aachilie uwepo wake, akamponya Dorcas, akamrudishia tena uhai. Ndivyo na sisi tutakavyotoa fungu la 10 vizuri, tutakavyoenda mbele za Mungu vizuri kwa zaka, tutoe fungu la 10, tumlilie Mungu katika shida zetu, naye atabariki kile ambacho tumekifanya. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia mtu wa Mungu, kuna watu wengi Wamepata baraka kwa sababu ya sadaka zao. Kornelio naye alipata baraka kwa sababu ya sadaka alizozitoa. Maombi yake na sadaka zake Mungu alizikumbuka. Ukiangalia katika Wafalme wa Pili, Hezekia naye alipata baraka ya kurudishiwa tena miaka zaidi kwa sababu ya nini? Ya sadaka zake na maombi yake Mungu alipoona. Kwa hiyo leo hii tunajifunza ya kwamba tunavyotoa fungu la 10, baraka lazima zitatufuata. Shetani akubali asikubali, ataachia baraka zetu, kwa sababu fungu la 10 ni silaha ya kumpiga shetani. Mimi na wewe turudi sasa kwa Bwana, tutoe sadaka ya fungu la 10, tukomboe watoto wetu ambao hatujawakomboa, tufanye yale ambayo Mungu ameyasema katika neno hili, ili Mungu atubariki na kutuzidishia na awe mlinzi katika mali zetu. Bwana Yesu asifiwe. Tutaendelea kujifunza, yamkini Jumanne ijayo tukipata kibali tena tunaweza tukajifunza tena mengi kuhusu zaka. Maana kuna sadaka nyingi ambazo sisi hatuzijui. Kuna sadaka ingine ya dhambi, kuna sadaka ingine ni ya malimbuko, kuna sadaka ingine unaambua, yani kuna sadaka aina nyingi sana. Tutakavyojifunza hizi sadaka na tukienenda jinsi Biblia inavyosema, mtu wa Mungu huwezi kuona kwamba unafanya biashara ya bure. Utapata wateja kama ni biashara unafanya, na kama ni kazi utapandishwa cheo, na kama ni watoto utapata. Kile ambacho shetani anakizuia, Mungu ataenda kukiachilia maradufu. Kwa leo tumefika tamati. Simameni tumshukuru Mungu kwa neno na tumuombe tena atupe kibali Jumanne kama ya leo tujifunze kutoka kwake. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru, ninasema ni asante kwa kuwa Bwana umetupa neema na kibali cha kusimama mbele zako. Asante kwa ajili ya kila mmoja aliyesikilia ya neno hili Bwana. Ninakuomba e Mungu ukafungue moyo wake akapate kujua ya kwamba kutoa zaka fungu la 10 ni jambo ambalo ni wewe umepanga, sio mwanadamu. Ni amri iliyotoka kwako ya kutoa fungu la 10. Nasi tupe neema Bwana tukaweze kutoa fungu la 10 ipasavyo. Tutoe zaka kamili ipasavyo. Maana umesema tukitoa zaka kamili ghalani mwako utatufungulia madirisha ya mbinguni. Nasi Baba, kuanzia leo tunaomba rehema, tunaomba msamaha pale ambapo hatukutoa zaka kamili. Tunaomba ukatusamehe Bwana, tunaomba ukaturehemu Bwana. Baba, ninaomba kwa ajili ya baba huyu, naomba kwa ajili ya mama huyu, naomba kwa ajili ya kijana huyu. Naomba ukamsamehe na kumrehemu pale ambapo hakushika amri zako katika fungu la 10. Tunaomba ukaturehemu na kutuosha kwa damu ya mwana kondoo ili tukapate kuanza tena na wewe Bwana. Baba, kuanzia leo tumelisikia neno hili, nasi tunakiri kwa vinywa vyetu tutafuata maagizo yako ya kutoa fungu la 10 ili ukapate kutubariki sawa sawa na mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, wote tuseme amen.